Msikilizaji, miongoni mwa tulionao kwa sasa, mapigano makali yanaripotiwa katika mji wa Sake huku wakazi wakikimbia mji huo wa mashariki mwa Kongo.
Na Mungu atusikie huruma, tunateseka, population tunateseka, wandugu, ba autorités batusaidie.
Huko Ukingo wa Magharibi, mamia wa Palestina wameanza kuzikimbia nyumba zao huku vikosi vya Israel vikifanya operesheni kubwa. Na taasisi ya kimataifa inayoshughulikia kuboresha upatikanaji wa chanjo Gavi imesema karibu dozi milioni 10 za malaria zapelekwa Afrika. Je, kuna mabadiliko yoyote?
Inawezekana chanjo imechangia, lakini bado hatujaona matokeo yake kwa ukubwa huo, kwa sababu imeenda kwenye nchi chache chache sana.
Pamoja na mengine utakayosikia katika ngo hii ya matangazo, unayo nafasi ya kushiriki. Muhimu, tutumie ujumbe mfupi katika ukurasa wetu ule wa Facebook kisha na ule wa Instagram. Hotuba ya rais wa Marekani Donald Trump inasubiriwa kwa hamu hii leo katika kongamano la kiuchumi la dunia huko Davos nchini Uswisi. Rais huyo wa Marekani atawahutubia kwa njia ya video viongozi na washiriki wa ngazi za juu. Viongozi wa ulimwengu wanajiandaa kuzishughulikia sera za Trump. Zainab Aziz na taarifa ya kina.
Mkuu wa shirika la biashara ulimwenguni WTO Bibi Ngozi Okonjo-Iweala ameyataka mataifa kuwa watulivu kuhusu masuala ya ushuru, huku akitahadharisha kwamba vita vya kibiashara vinaweza kusababisha janga kwa uchumi wa dunia. Iweala ameliambia jopo katika jukwaa la uchumi la dunia kuzingatia utulivu baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutishia kutoza ushuru bidhaa za China, Umoja wa Ulaya, Mexico na Canada. Wakati huo huo, rais wa tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesisitiza dhamira ya jumuiya hiyo ya kuelekea kwenye matumizi ya nishati safi. Amezungumza kandoni mwa kongamano la kiuchumi la dunia huko Davos. Von der Leyen amesema ni dhahiri mabadiliko ya nishati safi yanatokea na yataendelea kufanyiwa kazi ili kupata mafanikio yake.
In these times of harsh geostrategic competition,
Katika nyakati hizi za ushindani mkali kwenye maeneo ya kimkakati, ni muhimu kuzingatia mambo yanayotabiri hali, kuwa na uhakika na kufuata njia inayoleta mategemeo. Nataka kuwa wazi kwenye ujumbe wangu ni kwamba Ulaya inasalia kwenye mkondo katika kukabiliana na pengo linalokuwa kati ya msukumo wa Umoja wa Ulaya kuhusu nishati safi na mpya na matakwa ya utawala wa Marekani ya matumizi zaidi ya nishati ya mafuta. Sisi tuko tayari kufanya kazi na watendaji wote wa kimataifa ili kuharakisha mpito wa kuelekea kwenye nishati safi.
To accelerate the transition to clean energy.
Asilimia 47 ya umeme katika nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya sasa unatokana na nishati ya jua na vifaa vingine vinavyoweza kutengenezwa upya, wakati ambapo harakati za serikali mpya ya Marekani zinahusu kuzalisha zaidi nishati ya mafuta. Hatua za mpito kwa kuhamia kwenye matumizi ya nishati safi zimelisaidia bara la Ulaya ambalo limeweza kuokoa zaidi ya dola bilioni 61 zilizotumika kuagiza mafuta ghafi kwa ajili ya kuzalisha umeme tangu mwaka 2019. Rais wa Tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesema wakati Rais Donald Trump ameiondoa Marekani kwenye mkataba wa Paris unaolenga kuzuia ongezeko la joto na kuamua kufuata sera yake ya kuchimba mafuta, bara Ulaya limo mbioni kuharakisha hatua za mpito kuelekea kwenye matumizi ya nishati safi.
Ni taarifa yake Zainab Aziz. Hali ya wasiwasi inaendelea kutanda katika mji wa Goma, mashariki mwa Kongo, kufuatia taarifa zilizoenea katika mitandao ya kijamii kuwa waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wameingia katika mji wa kimkakati wa Sake ulioko umbali wa kilomita zipatazo 20 magharibi mwa Goma. Hadi tunaandaa ripoti hii, serikali ya Kongo ilikuwa haijatoa tamko lolote kuhusu hali hiyo ambayo imewafanya maelfu ya wakaazi kujazana barabarani wakikimbilia mjini Goma. Benjamin Kasembe na mengi zaidi akiwa Goma.
Hao ni wakazi ambao wameketi kando ya barabara wakiwa na mifugo na mizigo yao bila kujua hatima yao. Hali hii inatokana na kuongezeka kwa ghasia na mapigano ambapo waasi wa M23 waliingia na kuonekana kwenye mji wa Sake umbali wa kilomita 20 kutoka Goma, vyanzo vya kiraia vimesema. Raia wanaokimbia kutoka katika baadhi ya makambi karibu na mji wa Goma wakihofia usalama wao, wanaeleza.
Tunaanza sikia tena Sake tena sasa leo kumekuwa tombea sasa tena wamekamata ko ndio vile tunashividula tunakimbilia sasa kurejea ya Goma, kama tutakufa kama tutapona umwe tukufie kwe kurejea ya Goma.
Kwa saa ya M23 shafika ndio pale Sake.
Wamekuambia kama M23 iko Sake?
Ndio, juu mimi nimeitokea Mubambiro mie peke. Jeshi la Kongo wa mingi wako nakimbia, tuko na waona.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hata hivyo linashambulia kwa mizinga maeneo yote yanayozungukwa na mji huo wa Sake ambamo raia wote wamekimbia, huku waasi wakisonga mbele wakipiga roketi kuelekea sasa kijiji cha Mubambiro karibu na kambi za wakimbizi mjini Goma. Aline Kahindo bado anahangaika kupata sehemu ya kukimbilia.
Yangu papa, tunakosa amani, tujue kama tutaenda wapi. Tulikuwa ngamu na ngamu, makazi tulikuwa nafanya, hatunakosa kama tufe nini, kilio inatupita sana, na Mungu atusikie huruma. Tunateseka population, tunateseka wandugu, ba autorité batusaidie.
Janvier Mapenzi ni mwanaharakati wa asasi za kiraia mashariki mwa Kongo.
Vitu vinaleta machozi kabisa, ukiona namna gisi watu wakaaji wanateseka wakitembea mchana na usiku kwa ajili ya kukimbia na kusove maisha yao, antuka inaleta haya sana kwa viongozi wetu. Kikweli sisi tungependa wa viongozi wakuu waone, wakamate vitu kwa mkono, watie mtu amo seriosite, wajikamate sawa vile viongozi, na sisi tuone kama watu wanaweza rudia kumakwao tukapate amani.
Wakazi wa Goma wanakabiliwa na changamoto kubwa, huku njia nyingi zikikatwa na mapigano na wengi wanalazimika kuvuka ziwa Kivu kwa njia hatari ili kutafuta hifadhi, hali ambayo inawatia wasiwasi mkubwa wananchi wa Goma. Hadi jioni hii, anga la mji wa Sake limejaa ndege za kivita zinazovurumisha mizinga kwenye mji huo wa kimkakati, huku milio ikianza kusikika magharibi mwa mji wa Goma ambamo shughuli zote zimekwama tangu asubuhi hii leo. Benjamin Kasembe, DW, Goma.
Afisa mmoja wa Kipalestina amesema leo Alhamisi kwamba mamia ya watu wameanza kuzikimbia nyumba zao kwenye mji wa Jenin ulioko Ukingo wa Magharibi, ambako vikosi vya Israel vinafanya operesheni kubwa ya kijeshi. Duru zinasema uvamizi huo wa vikosi vya Israel tayari umesababisha vifo vya watu kadha, kuwajeruhi makumi wengine na kuharibu miundombinu. Zaidi anasimulia Rashid Chilumba.
Gavana wa mji wa Jenin ulio kitovu cha operesheni ya kijeshi ya Israel, Kamal Abu al-Rube, ameliambia shirika la habari la AFP kwamba mamia ya wakazi wa kambi ya wakimbizi ya mji huo wameanza kuondoka baada ya kuamriwa na vikosi vya Israel. Amesema amri ya kuwataka kuondoka imetolewa kupitia vipaza sauti vilivyofungwa kwenye droni na magari ya kijeshi. Jeshi la Israel lenyewe limekanusha taarifa hizo likisema halina taarifa yoyote juu ya amri ya kuwataka wakazi wa Jenin kuondoka. Hata hivyo, wakazi kadhaa waliozungumza na AFP wamesema wameshuhudia wenzao kadhaa wakikusanya virago na kuondoka. Mkazi mmoja aliyetambulishwa kwa majina ya Salam Saad amesema wanajeshi wa Israeli wako mbele ya nyumba yake na wangeweza kuingia wakati wowote. Mikanda video iliyotolewa na AFP imeonyesha pia watu wakiukimbia mji wa Jenin kwa mguu tangu jana Jumatano, huku sauti za droni za jeshi la Israel zikisikika juu ya anga la mji huo. Israel ilifanya uvamizi kwenye mji wa Jenin kuanzia siku ya Jumanne na hadi sasa vikosi vyake vimewakamata Wapalestina kadhaa. Mpiga picha wa AFP ameshuhudia msururu wa wanaume waliovalishwa sare za mahabusu huku wakiwa wamefungwa vitambaa machoni ukisafirishwa kutoka Ukingo wa Magharibi. Waziri Mkuu wa Israel amesema lengo la operesheni hiyo iliyopachikwa jina la Ukuta wa Chuma ni kutokomeza ugaidi kwenye eneo hilo. Amesema kampeni hiyo ya kijeshi ni sehemu ya mkakati mpana wa kuishinda nguvu Iran katika kila eneo na kupeleka silaha, iwe Ukingo wa Magharibi, ukanda wa Gaza, Lebanon, Syria na hata Yemen. Utawala mjini Tel Aviv unaituhumu Iran inayoyaunga mkono makundi kadhaa ya wapiganaji kwenye kanda ya Mashariki ya Kati kuwa sasa inajaribu kufadhili wanamgambo kwenye eneo la Ukingo wa Magharibi. Mapema hii leo ripoti ziliarifu kwamba tangu uvamizi huu ulipoanza, Wapalestina wasiopungua 12 wameuawa na wengine zaidi ya 40 wamejeruhiwa. Gavana wa mji wa Jenin alizungumzia pia uharibifu uliofanywa na jeshi la Israel kwenye miundombinu ya mji huo, ikiwemo matingatinga yake kuchimbua barabara zinazoelekea kwenye kambi kubwa ya wakimbizi na hospitali muhimu ya serikali. Huko kwenye eneo lingine la Wapalestina la ukanda wa Gaza, wakazi wake wanajitayarisha kurejea kaskazini mwa ukanda huo ulioharibiwa kwa vita, ikiwa ni sehemu ya makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyotoa saini na kuanza kutekelezwa Jumapili iliyopita. Picha za video zimewaonyesha wanaume wakitayarisha mahema kuzingojea familia zao ambazo zitarejea kwenye eneo hilo ambalo kwa sehemu kubwa limeharibiwa na mfululizo wa makombora ya jeshi la Israel kwa karibu kipindi cha miezi 15 ya vita. Inaaminika wengi watafanya safari ya kurejea kaskazini mwa Gaza kuanzia siku ya Jumamosi pale Hamas itakapowaachilia huru mateka wengine wa Israel inaowashikilia.
DW
Tunavuma kwa kishindo.